AFCON iweze kukaa sawa. Tunaheshimu Niger, ni timu moja nzuri, tujaribu kuwafuatilia mechi zao ambazo wamecheza. Tunawaheshimu, lakini naamini kwamba tuko vizuri maana kwamba tumejaribu kutrain, tumejaribu kurekebisha yale makosa ambayo yalionekana katika mechi yetu mbili za mwisho hapa, especially na Uganda, katika mechi ambayo tumecheza hapa. Kuna matatizo yametokezea, tumejaribu kuyarekebisha, lakini kuna vile vizuri ambavyo tumejaribu kuvifanya, tumejaribu kuviendeleza. Kwa hivyo naamini kwamba tuko vizuri kwa asilimia karibu 90, na naamini kwamba tutapata matokeo inshallah katika mchezo wetu wa kesho.
Inshallah tutapata matokeo katika mchezo wetu wa kesho. Ndivyo anavyokamilisha kocha Hemedi Morocco. Kama kuna maswali kwa kocha kuelekea mchezo wa kesho, Zai,
Naitwa Zaina Mohamed, natokea Ayoma Media. Kocha, tumezoea mara kadhaa kumwona Aishi Salum Manula kwenye goli la Taifa Stars. Safari hii anakosekana, pengine nini umezungumza na safu ya ulinzi pamoja na golikipa ambaye atakwenda kukaa langoni katika mchezo ambao tunahitaji alama tatu muhimu?
Jibwe. Kuna mwingine au nimjibu?
jibu kwanza hilo.
Taifa Stars ni timu ya Tanzania, kila mmoja ana deserve kucheza kulingana na performance yake. Nafikiri Aishi, kila mtu anajua kwamba ni mchezaji ambaye yuko majeruhi kwa sasa, sio? Kwa hivyo tumeliangalia hilo, lakini tuna wachezaji wengine ambao pia wana uwezo wa kucheza kama Aishi, na tunawaamini na that's why tumewachagua. Mimi nafikiri hakuna haja ya kuwa na wasiwasi na position hiyo, tujaribu kuifanyia kazi kadri ambavyo tunaweza, na nafikiri sasa hivi iko vizuri kwa wale ambao wapo.
Naitwa Shomari, natokea Star TV na kocha Morocco kwamba Tanzania si kwamba huwa haitengenezi nafasi za kufunga, ila kwenye kuzitumia ndio imekuwa shida. Labda hilo mmelifanyia kazi kiasi gani ili kuweza kuhakikisha basi matumaini yanafufuka kuelekea katika mchezo huu wa kufuzu dhidi ya Niger?
Yes, naungana na wewe, tuna matatizo ya finishing katika kipindi cha karibuni, sio? Na hata ukitazama result zetu haziko katika average nzuri. Ni mechi ambayo tunahitaji kupata matokeo, ni lazima tu score goals ili tupate nafasi, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri since tumeanza training tumejaribu kulifanyia kazi kwa kiwango kikubwa mno. That's why I'm confident kwamba tuta score goals katika mechi ya kesho, sio? Kwa hivyo nitoe wasiwasi tu kwamba tumelifanyia kazi na kwenye training linaonekana liko workout. Tuna matarajio makubwa kwamba tunaweza tukascore so many goals kesho.
Shabiki ili kuweza kufanya vizuri kwa ajili ya hamasa. Maswali kwa Himidi Chumvi,
Naitwa Isa Dede kutoka Bongo5. Kwanza Himidi, mambo vipi?
Poa.
Nimefurahi kukuona ndugu yangu.
Yeah.
Nataka nifahamu kama mchezaji mwandamizi katika kikosi cha timu ya taifa, kuna wachezaji ambao wameitwa kutoka mataifa tofauti wanacheza nje, wewe unawaambia nini? Manake wengine ndio mara ya kwanza, watu kama wakina Tiba John.
Kama nilivyosema mwanzo, hii ni timu yenu, ni timu yetu. Mtanzania yoyote ana nafasi na anastahili kucheza hii timu. So kwa sisi ambao tuko experience kidogo, ni kazi yetu kwa yote anayekuja, hiyo kwa mara ya kwanza au amekuja mara nyingi, kumkaribisha, kuzoea atmosphere ya timu na kujiona yuko nyumbani ili aweze kuchangia chochote alichonacho kwa ajili ya timu yetu.
Yes, Himidi, nikupongeze kwa
jitambulishe tafadhali.
Nixon Bond.
Let's say mpira sana tunaoongelea. Sisi jukumu letu kama wachezaji na technical staff na yote ambayo yuko involved na team ni kutoa 100% kwa kile alichonacho kwa ajili ya kupata matokeo. Of course hatuna matokeo kichwani, lakini ni jukumu letu kupambana kwa kadri ya uwezo wetu kwa ajili ya timu yetu kuweza kupata matokeo. So the rest itabaki kuwa kwa Mwenyezi Mungu, lakini sisi kama wachezaji ni jukumu letu kutoa 100% ya tulichonacho kuweza kupata matokeo na